Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na kutupitia tumekutana kwa zote ambazo tunatenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Shilole na Shishi Food yake. Tukumbuka kipindi cha nyuma bana, kama mwezi mmoja uliopita, Shilole sehemu yake ile ya mgahawa ambao eneo alilokuwepo mara ya kwanza liliweza kubomolewa, lilichukuliwa na serikali na akampatia eneo jingine, na Shilole aliweza kulia kweli kweli, akasema kwamba jamani, mbona hivi imekuwa hivi lakini akamwambia kwamba wewe Shilole ni mpambanaji, wewe Shilole usikate tamaa, wewe ni mtu ambaye unajua pesa, unajua kuitafuta na unasaka kwa nguvu zako mwenyewe, kwa hiyo usilie sana. Tunaamini kwa sababu umepata eneo jingine utapata, utatengeneza na watu watakuja na utapata pesa vitu kama hivyo, kwa sababu tayari ushatengeneza brand. Unajua kikubwa unachokiangalia watu huwa ni brand, jina lako umeshaitengeneza limefika sehemu gani. Kwa hata kama ukianza moja, watu wanakufahamu Shilole oga ana chakula kizuri, Shilole anafanya kitu kizuri, Shilole ana mazingira mazuri, yani kwa uandaji wa chakula mpaka huduma zake zote ziko vizuri. Lazima utapata wateja, utahama na watu wako, hata kama utaenda kilomita 200, watu watakuwa wanafunga safari kwenda kwa Shilole kupata chakula. Wakamshauri sana, wakampa moyo, lakini hatimaye siku ya jana rasmi ameweza kufungua mgahawa wake upya, na ni mzuri kweli kweli, yani umekuwa bora kuliko hata ule alipokuwa mara ya kwanza. Ameamua kufanya kitu ambacho ni classic, kitu ambacho ni kizuri, na sasa hivi rasmi watu wanaotaka kwenda kupata msosi wanaenda pale kwake. Nimeona pia Diamond Platnumz ameweza kushare, ameweza kusaidia, amesaidia kuposti watu waweze kwenda kwa Shilole wapate chakula, vitu kama hivyo. Kina Baba Levo, watu wake wa karibu wameweza kushare, na watu wengine wengi mastaa wameonyesha kuguswa kwamba Shilole ni mpambanaji na hajawahi kukata tamaa. Ndio maana Diamond pia kwenye wimbo wake Napambana, wimbo wa kwake Zuchu, aliweza kusema kwamba mimi watu ambao kikweli nawakubali duniani Tanzania kama ni wapambanaji, aliweza kumtaja Mandonga pamoja na Shilole kwamba ndio wanawake ambao ni mwanamke Shilole anayepambana sana, lakini pia Karim Mandonga anapambana sana kutengeneza jina lake na brand yake. Mpaka leo hii Mandonga ana maisha mazuri kwa sababu ameweza kupambana kufika hapo alipofikia kwa sababu ya juhudi zake tu. Sasa Shilole ameweza kuposti video hiyo akionyesha mgahawa wake ambao amefungua upya. Alafu akaja kaandika ujumbe mrefu kweli kweli hapa. Anasema kwamba nikiandika mengi nitakosea, maana hapa natetemeka. Namuogopa Mungu sana, namshangaa Mungu wangu. Alafu akalia. Sasa niongee nini Zuena mimi jamani, Zuena wa Igunga mimi, naombeni sana wapenzi wangu, njoni muone vile mipango ya Mungu ambavyo sio kama ya watu. Shishi Food mpya tumefungua leo rasmi, na unavyosoma hii message ni tayari vyakula vyote vipo karibuni sana. Tunapatikana Kijitonyama, ofisi za kata. Ukifika hapo umefika tayari, na si mbali sana na polisi Mabatini. Asanteni sana kwa support yenu na kutuamini Shishi Food hata kwa kipindi kilichokuwa hatupo sokoni. Hii inaitwa The Returning of Shishi Food. Mungu akisema ndio, basi ndio yake inakuwa ya mwisho. Nasema kama dining table zako umejua kunikosha, akamtagi mtu ambaye amemtengenezea dining table. Lakini pia watu wamekuja kumpongeza kweli kweli hapa, wanamwambia wewe ukiwa mpambanaji ni mpambanaji tu, no matter what utapitia changamoto gani utasimama tu. Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo anasema kwamba Zuena, Zuena wewe ni moto, Mungu akusaidie. Zuchu akaja mwambia kwamba hongera sana dadangu mkuu. Shilole akamwambia kwamba asante, asante pia. Mungu akulinde pia. Wolper Stylish akasema kwamba hongera Zuu Mwaya, hongera sana. Lakini Shilole akamwambia kwamba asante pia Mama P, Mama Pasco. Huyu hapa Nandy akaja kumwambia kwamba hongera mno, wewe ni mpambanaji sana. Shilole akamwambia kwamba asante my dada, mdogo wangu Nandela. Vanessa Mdee akaja kumwambia kwamba wewe ni moto, wewe umebarikiwa, wewe ni mpambanaji sana. Na mastaa ni wengi kweli kweli, mastaa ambao wamejitokeza ni wengi. Hapa ni Vanessa Mdee akamwambia wewe ni fire, pambana sana. Jux pia akaja kusema kwamba nakunyoshea mikono wewe dada, ni hatari. Hongera, Mungu akulinde na kupambanie. Huyu hapa anaitwa Rosary akamwambia kwamba hongera jembe letu, na wewe ni mpambanaji, mwanamke wa nguvu. Shilole je ku disappoint madada. Gigy Money OG akamnyoshea mikono kumwambia kwamba congratulations my sister. Estukizi akasema sister wewe ni moto. Mo Flava akamwambia kwamba Mungu azidi kukubariki madam.
Huyu hapa Rose Ndauka anasema kwamba kongole dada yangu, umeweza umeweza tena. Blinenga Blinasi akasema kwamba Shishi Food kama Shishi Food, hongera. Huyu hapa SHILOLE akamwambia kwamba Nenga Blinasi nakupenda. Mimi Masi akamwambia kwamba hongera sana dada yake, hongera sana. Lakini Agbichami akamwambia kwamba congratulations my sister. Flavian Matata akamwambia kwamba hongera sana my dada, umeupiga mwingi hakika, mastani wengi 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 sana. Salama Jabri akamwambia kwamba hongera Zuena, wewe ni kiboko. Test Chocolate, mzazi mwenzie na Slay akamwambia kwamba hongera sana kipenzi changu. Yaani naona leo comment ni za mastaa tu, yani wale wenzangu na mimi comment zenu ziko chini kabisa kwa mbali. Namuona hapa Ramata Lea, director huyu akasema kwamba hongera sana Zuena. Malkia Karen akasema kwamba we I say wewe ni hatari sana. Umeupiga mwingi. Dida Shaibu, dada wa Mashamsham pale Wasafi anasema kwamba hongera sana umeupiga mwingi. Eliudi Samuel comedian huyu wa Cheka Tu akamwambia kwamba wewe umeupiga mwingi dada, endelea hivyo hivyo. Naona wengi kweli. Miriam Modemba, mamisi hawa wa kitambo sana kwelikweli, miaka ya nyuma huko. Sasa anamwambia kwamba hongera sana Zuena, nitakuja soon, si unajua dada yako ninavyojua kupenda kote kote ulipo na mimi nipo na kupenda sana. Pilipili nitakuletea pia. SHILOLE akasema kama karibu sana ninakusubiri pia. Jina kwa wala wala sema mwamba huyu hapa, hujawahi kushindwa. Anko Zumo akamnyoshea mikono. Sudi Brown anakuambia kama mashallah, hongera sana. Inaonekana SHILOLE pia ni mtu ambaye anapendwa na watu wengi sana. Ukiona mastaa wengi hivyo wanakuja kucomment kwako, basi wewe huna baya na mtu. Masanja Mkandamizaji akasema kwamba Mungu ataendelea kukuibariki kazi ya mikono yako milele, maana anatambua sadaka zako na juhudi zako. Hongera sana mwanangu Shishi. Hongera sana Dola. Mwigizaji huyu akasema kwamba hongera sana dada yangu kipenzi. Na wengi wengi kweli ni wengi sana. Unaweza kwambia hakika subira na uvumilivu imeonekana, hukukata tamaa wala kusikiliza ya watu. Wewe ulipambana na kuamini kila ambacho unakiamini moyoni mwako na leo hii umeshinda. Dada wewe ni mpambanaji kweli kweli. Unasema hongera sana na unazidi kuwa inspire sana madada wengine ambao wanatamani kuwa kama wewe. Hongera sana dada yetu. Unasema mwekezaji Shishi Food nakupenda sana. Yaani wewe ndio icon, lakini pia ni role model wangu. Ninatambua mapambano yako, acha Mungu akutunze na kutukuze siku zote, atukuze siku zote kwa sababu yeye ndo mkuu wa kila jambo. Unasema hongera sana, umefanya ubunifu wa hali ya juu sana. Wewe ni mfano mzuri sana wa kuitwa, wa kuigwa. Sema mashallah, hongera sana, ila Allah pekee peke yake usichoke kumuomba. Juhudi zako na ukimtanguliza Mwenyezi Mungu lazima utashinda tu siku zote. Hongera sana dadangu na kupenda Shishi Food. Nasema kwamba I love you, I love your inspiration mashallah, nikija da nitakuja kula hapo kwako. Yaani nikifika hapo napiga picha kila sehemu, bila kusahau neno Shishi Food lazima nilipige picha.